Bwana ndugu yangu, nimefurahi sana na kile ambacho mko nacho hapa. Huu ni msiba mmeuadhimisha siku ya leo kwenye dabi ya Kariakoo. Hebu zungumza kidogo kufuatia jeneza hili.
Mimi nasemaje? Kwamba hawa wanajitapatapa tu, yaani hawa wanajitapatapa kwa sababu wamesahau walifungwa goli 5 kabla ya zile 3, kabla ya zile 2-1, au vipi? Walifungwa goli 5.
Kwa hiyo leo ni msiba.
Hawa leo ni Simba na Yanga, wanatujua kwamba sisi ni nani. Sisi tunaongoza katika ligi kuu, katika kila kitu, tunaongoza katika rekodi, au vipi bwana eh? Tumeshika ubingwa mara 30. Wana ubingwa mara ngapi?
Wanasema kukinyesha mvua huwa wanashinda wao kukiwa na mvua, pengine uogopi.
Msimu uliopita walisema hivyo hivyo. Msimu uliopita walisema hivyo hivyo kwamba ikinyesha mvua Yanga huwa inafungwa. Lakini vipi leo? Walipigwa goli hizo goli 5 na wamesimama. Au vipi bwana? Wamesimama wima, walipigwa goli hizi goli 5. Au vipi?
Kwa hiyo bwana sawa, tugeuke hapa bwana, ambaye umeadhimisha msiba huu, unakwenda kuzika ama unakwenda kuhifadhi?
Ndio. Bwana kidogo. Bwana, huyu marehemu bado kidogo ana shida. Kwa sababu marehemu ana kesi. Kwanza tunamdai. Huyu marehemu ametufunga tripu 3. Sasa hii leo akiuleweki.
Tawile.
Marehemu kashakufa.
Tawile.
Marehemu za tulipopata habari amekufa, ila tunaongea hivyo kwa kwamba kuna mama zake, kuna kaka zake hapa wasije wakaumia, ila marehemu amekufa.
Tawile baba, tawile. Swa kabisa. Kabisa.
Simba ile mvua ikinyesha lazima ashinde. Ile siku tulifunga goli 5, Kibu aliumia, alitoka nje, lakini leo 5 tunazirudisha kwa Mkapa na marehemu tayari tunaenda kumzika. Tumetoka mbali sana.
Kwa hiyo mvua hii ndio inafanya sababu ya kuamini kwamba mnakwenda kurudisha bao 5.
Yani ni uhakika kwa sababu hata ukikumbuka mechi ya nyuma ile tulivyofunga 5 ilipinduka kwa sababu ya Kibu aliumia. Ila leo 5 zinarudi. Inawezekana zaidi hata 6. Hata nyamaza, nyamaza.
Bwana, amka kidogo, pole, uzungumze kidogo ndugu yangu kwa hili ambalo limekushika kidogo.
Baba.
Kwa nini unalia?
Mechi bado.
Nalia kwa sababu tayari ameshakufa babu.
Nyamaza, mechi bado.
Yaani Chama hapa amekufa tayari kabisa baba.
Mechi bado, nyamaza.
Mechi bado wapi baba, tayari.
Nyamaza ndugu yangu.
Yaani hapa tayari ashakufa kabisa moja kwa moja.
Ilitakiwa ule kabisa.
Nitakula nimeshiba, lakini hapa tayari ashakufa. Yaani hapa tayari.
Umeshiba? Umeshiba?
Mimi nashinda hata kuongea hapa baba, amekufa.
Kwa hiyo msiba umekwisha hapa. Tumalizie hapa.
Baba.
Leo mtani anakufa bao ngapi?
Leo mtani akufa tatu baba.
3.
Tatu.
Mnasema kukinyesha mvua mna uhakika wa kushinda.
Ndio uhakika wa kushinda baba.
Mna uhakika na hilo?
Yaani tuna uhakika.
Bao 3.
Tatu baba. Lazima mtani hapa baba, hapa hapa na jeneza letu ili hapa baba. Uhakika. Baba uhakika.
Uhakika unao?
Anaitwa Marehemu Yanga.
Ana Marehemu Yanga baba.
Anaitwa Marehemu Yanga.
Anaitwa Marehemu Yanga baba.
Sio kweli.
Chama. Marehemu Chama.
Oh, mmemaanisha ni Chama sio Yanga.
Chama.
Chama pamoja na Yanga yake baba amekufa la.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Hiyo mimi napingana na hiyo. Sio kweli. Sio marehemu Yanga kwa sababu wao wana madeni. Wana madeni kibao, wamefungwa mara hizo mara 3 mfululizo.
Mara 3.
Nani anaibisha katika nchi hii? Walipigwa goli 5, wakapigwa goli 2-1.
Tusibishane, tunaenda uwanjani.
Ngao ya jamii. Au vipi? Au vipi?
Tusibishane, tunaenda uwanjani.
Tumemaliza show. Tumemaliza show. Hata Mungu. Hata Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kwa kile ambacho na kiona kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hali ya mvua kama hii, mashabiki wa Simba wakiamini kuwa wanakwenda kupata matokeo kwenye dakika 90 za mchezo leo. Pengine zitakuwa ni dakika 90 za namna gani? Tunakwenda kutazama muda mfupi kutoka hivi sasa. Benjamin Mkapa, mechi ya Yanga dhidi ya Simba, ama Simba akiwa nyumbani akimwalika Young Africans Benjamin Mkapa. Hizi ni rabsha rabsha za mashabiki wenyewe wakiwa wanazungumza kufuatia mchezo huu. Kile ambacho kitajiri, ungana nasi Kusaga TV, tutakuhabarisha moja kwa moja tukio la sako kwa bako. Tugeukie kwa bwana, mambo mazuri, ubaya ubwela.
Sawa. Mambo amani kabisa. Tupo ubaya ubwela.
Wanasema kukinyesha mvua mnyama anashinda, ni kweli?
Kama kawaida yetu, hii ishara ya mvua ni kwa sababu ya ushindi wetu.
Kwa hiyo mvua ikinyesha mnyama akashinda.
Nyama kaenda mbali huyo. Kwa hiyo ajiandae tu mwananchi ajiandae.
Mnatarajia bao ngapi leo?
Sisi tutashinda goli zaidi ya moja na wala hatuhitaji draw. Bwana.
Kwa namna ambavyo hali ya hewa jinsi ilivyo, pengine hamna mashaka kwa wachezaji, kwa namna ambavyo labda inaweza ikawaathiri.
Hali ya hewa nzuri, jua hakuna, joto limepoa. Kwa hiyo hali ya hewa hii kwa wachezaji, kwa timu yangu ninavyoiona, kwa vijana wale, naamini watu lazima wanywe maji. Watu wazima, wazee wale, watu kama kina Chama, kama kina nani, Lazima watembee, lakini vijana watakuwa ni mwendo moto mwanzo mwisho.
Pengine bao la kwanza leo litamani aweke nani kwenye nyavu?
Kama kawaida mzee Ateba. Ateba lazima awalize mwanzo mwisho.
Wanasema Clatous Chota Chama leo ana jambo lake pengine.
Hawezi kufanya jambo kwa sababu anajua kwanza hawezi kuanza.
Anatokea sabu.
Hawezi kuanza.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja.
Kiaruzi, Kiaruzi.
Kiaruzi, shabiki wa Msimbazi kabisa.
Mnyama, mnyama.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Wanasema mvua ikinyesha mnyama na takata. Inawezekana ikawa ni kweli kuelekea mechi ya leo baadaye.
Kama kawaida. Kama kawaida wenyewe wanajua, ndio wanaona wengine wanaondoka, wengine wanabaki, washajua baada ya hii mvua kinachokuja ni balaa.
Pengine natamani bao la kwanza leo kwa Simba aweke nani kambani?
Tufunge magoli yote, sitafurahi mpaka afunge Ateba, na wao wanajua lazima Ateba aweke chuma ya kwanza.
Na wao wamesema wanamchunga asiweze kutengesha nyavu siku ya leo. Huoni kama atakuwa na mechi ngumu?
Ateba ameunganisha majina mawili ya wachezaji bora duniani, Lionel na Christian. Kwa hiyo hawajawahi kuzuiliwa na Ateba hawezi kuzuiliwa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo mnatarajia kuimaliza kipindi cha kwanza ama dakika 90 mpaka zitamatike?
Itategemea na motion ya uwanjani, lakini dakika 45 tunaweza tukawa tumeamua mechi, lakini hata wakilazimisha ndani ya dakika 90 tutaamua mechi.
Mvua kama hii hamna pressure yoyote.
Tumezoea mvua, tumezoea msituni.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, tunaendelea kuzungumza na Watanzania hapa ambao wamejitokeza Benjamin Mkapa Lupaso kunako dabi ya Kariakoo, mnyama Simba Sports Club akiwa dimbani dhidi ya Young Africans majira saa 11 za jioni ya leo. Pamechangamka, pamependeza na panavutia kama vile ambavyo unatazama na unasikia vibe kwa watu mbalimbali, burudani mbalimbali zikiwa zinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Pia hapa tutakwenda kuhabarisha matukio yote kwa kina kabisa kufuatia dakika 90 za mchezo wa leo vile ambavyo zitakwenda kutamatika. Shuhudia hapa, hili ni geti kubwa la Benjamin Mkapa ambapo kama unavyoshuhudia kwa kina kabisa watu wakiwa wanaingia sasa uwanjani kwa ajili ya kwenda kuangalia mtanange moja kwa moja wa Benjamin Mkapa ambapo mnyama Simba dhidi ya Young Africans watashuka dimbani siku ya leo. Watu ndio kama hawa ambavyo wanakaguliwa vile ambavyo wanashuhudia hapa. Tuzungumze nao ambao wameshakaguliwa ili tuweze kuona namna gani wenyewe binafsi. Kaka, habari yako kidogo kabla hujafika mbali. Bwana safi. Leo unaingia uwanjani, mashabiki wa Simba wakiamini kwamba mvua inaponyesha wao wanapata ushindi. Hii kauli ipo kwenye akili yako ama?
Haipo kwenye akili yangu isipokuwa tu hawa ni mazoea tu, wamezoea hivyo, na ukiangalia mazingira wamezoea kanuni hizo, ni kwamba
Twende. Sawa. Kipi ambacho kinakufanya wewe usiamini hii kauli ikiwa wao wana matumaini nayo?
wao wana matumaini nao kufuatana na jinsi walivyozoea kwamba walishawahi kutufunga miaka ya nyuma kwa mvua ikinyesha wakazoea hivyo, lakini mimi siamini hivyo kwa sababu hapa nyuma tulicheza nao mvua ilinyesha na mwisho wa siku tukawafunga goli 5. Kwa hiyo
Kwa hiyo leo mna matumaini ya ushindi wa bao ngapi wananchi?
leo tunaweza tukawafunga hata goli 4. Leo tukiwahurumia sana tumefunga goli 4.
Unatamani nani aweke kwenye kamba leo?
Leo Nzengeli, Shadrack Boka, ukiangalia mabeki wa Simba kama utatuwekea huyo Shomari Kapombe, mwisho wa siku anaweza kafa goli nyingi.
Ndio.
Kwa sababu hebu ongea naye.
Umeambatana na kijana wako huyo Tumsikize kidogo. Mambo vipi dogo?
Poa, shikamoo.
Uko poa? Marhaba. Kwema. Unaitwa nani?
Ramadhan.
Ramadhani. Wewe ni shabiki wa Yanga. Umerithi kwa baba ama ni mapenzi yako binafsi?
Mapenzi yangu.
Wewe mwenyewe na Yanga yako. Mchezaji gani ambaye unampenda zaidi?
Shadrack Boka.
Shadrack Boka.
Saka.
Unatamani leo ushindi wa mabao mangapi labda pengine?
Leo matatu.
Matatu. Unatamani bao la kwanza afunge nani?
La kwanza Pacome.
Pacome.
La mawili asisikie.
Kwa mawili Aziz Ki. Kwa nini umetaja wachezaji hao wawili kutoka Ivory Coast wote?
Wana uzoefu kwenye mechi hizi, mechi kubwa kubwa hizi wana uzoefu sana.
Ni furaha kiasi gani unaposhabikia timu moja wewe na mzazi wako na mnakuja uwanjani kwa pamoja?
Ni furaha nzuri sana.
Mkipoteza hakuna changamoto ambayo unaipata ukiwa nyumbani?
Bora hata niweke milioni 1 kwa Yanga. Hata kama ikipotea fresh.
Hata mkifungwa wote baba hana hasira.
Na hasira.
Mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Bwana, kama ambavyo nashuhudia hapo ni mzazi akiwa na kijana wake vile vile pia wakiwa wanaingia uwanjani hapa, wakiwa wameingia hapa kwa upendo kabisa dhati na akikiri kwamba hana kama ambavyo nashuhudia watu wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani hapa moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea hapa Benjamin Mkapa Lupaso. Wadau ni wengi na washabiki ni wengi vile vile ambao wanaingia moja kwa moja hapa. Tuzungumze na mtu hapa kidogo. Habari yako bwana?
Fresh bro.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Unajiamini na dabi ya leo?
Ai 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 ai, atoke mtu leo.
Wewe ndo mwenyeji.
Haya.
Unasema mvua ikinyesha mna uwezo wa kushinda.
Sisi tuna iwe mvua iwe jua, sisi tunashinda kokote.
Kokote mnashinda.
Hata kuwe na tope, yani fresh.
Mchezaji gani ambaye unatamani leo aweke kwenye nyavu?
Lionel Christian Ateba na Ateba bro is versatile.
Kwa nini Ateba?
Yani kokote anatokea from Pembeni, katikati, anaweza kuchukua madefender, kapiga mwenyewe mguu wa kulia wa kushoto. Kwa hiyo yani uhakika na Jean Charles Ahoua leo atakuwa moto sana kwa ajili ya kumprovidea Ateba.
Unaiona ni dabi ambayo mnaweza mkapata ushindi wa mabao mangapi?
Mbili.
Mawili.
So chini ya mbili, yani mbili kuendelea.
Na hata akiweka Ateba yote kwako ni heri tu.
Yani ndo mule mule ndo Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.
Pamoja sana. Kama ambavyo nawashuhudia.